Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa. Kwa majina ni Glory Venus, mimi natoka Kongo. Kiukweli namshukuru Mungu kwa presence ya kwangu mahali hapa. Mwaka uliopita nilikuwepo mahali hapa na kuna unabii ambao uliweza kusemeka juu yangu. Ilisemekana kwamba mimi nitafanya kazi ya injili nyumbani kwetu Kongo. Namshukuru Mungu nilipofika Kongo, kwa kweli nimeanza huduma nyumbani kwangu na nafanya kazi ya utangazaji wa injili kwenye redio. Hivi naendelea kumshukuru Mungu sana kwa unabii. Na mbali na hiyo jamani, sijui niseme nini kwa kufika kwangu hapa. Nilikuja specially kuja kutoa shukrani. Yaani nilitamani kila leo nafikiriaka tu madhabahu hii, kwa sababu madhabahu ilinena mema ndani ya maisha yangu. Kitu kingine, naendelea kushukuru Mungu kwa hali yenu, kwa kweli mnaendelea kututia moyo. Nikimwona baba yetu nabii, nikimwona watumishi, hata nyinyi wenyewe, naona hata ukutani yale ambayo mnafanya, kwa kweli kiukweli nyumbani kwetu Kongo hayajafika bado. Na natamani sana hata Mungu akiruhusu mtupe kwa siku mbili nabii afike nyumbani kwetu Kongo. Najua akifika Kongo jamani, Kongo itakaa sawa. Na ombi yangu pia natamani muendelee kuombea nchi yetu. Kwa kweli kila leo ni mauaji, na mimi niko kwenye inji na kwenye muji ya uwanjani wa mapambano kila leo. Lakini pamoja na yote tunaamini madhabahu hii na tunajua ya kwamba kwa kweli mtaendelea kutushika kusudi tutimize kazi ya Mungu ili iweze kusemeka mahali hapa. Ni hayo na asante sana.
Kanisa, mpigie Yesu makofi ya shangwe, haleluya. Ongeza makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Unaona jinsi alivyo na furaha, si ndio? Dada, labda nikuulize swali, umetokea Kongo, ni mbali kidogo, lakini utueleze kwamba uliwezaje kupajua mahali hapa na mpaka ukakutana na mtumishi wa Mungu Nabii Sanga akakupa neno hilo la unabii.
Asante. Nilikutana na sister wetu anamuita Happy, anashiriki hapa. Alipofika mahali ambapo nilikuwa nimefikia, akakuja na kitabu. Kwa kweli kile kitabu kilinibariki sana. Jina nani, titra hiyo kitabu iliweza kusemeka "Why are you fighting?" Na hiyo iliweza kunisaidia sana kwa sababu sisi tulikuwa tunapigana, yani tunapiga kama tunaua watu. Lakini nilifunza kupitia hiyo kitabu ya kwamba vita si vyetu, ni vya Bwana. Na kitabu kiliweza kunisaidia sana.
Haleluya. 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 Na kabla ya mtumishi wa Mungu Nabii Sanga kutamka neno hilo kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu na utafanya kazi ya uinjilisti, hapo awali ulikuwa unafanya kazi gani?
Mimi ni dokta, nafanya kazi hospitalini.
Na sasa baada ya kuwa umepewa hilo neno, pamoja na kazi yako ambayo unaifanya, unajisikiaje ndani yako kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu na pia ni daktari pia? Unajisikiaje ndani yako?
Yaani ninayo furaha sana kwa sababu nilikuwa sijui mwito wangu. Na mbali na hiyo kazi yangu ya udaktari ilikuwa imeregea sana. Sasa ilisemeka kwamba ni Mungu mwenyewe alikuwa ananitafuta kusudi nifanye kazi yake. Nilipokuwa mtiifu naona kila kitu kinaenda sawa.
Haleluya. Kanisa, mpigie Yesu makofi ya heshima kabisa. Basi tunamshukuru Mungu. Mama, Mungu akubariki sana kwa ajili ya ushuhuda wako wa kututia moyo.
Asante sana.
Una neno gani la ushauri kwa watu wote ambao wanakutazama na walioko mahali hapa? Yamkini na wao pia wana neno walilotamkiwa na bado halijatimia kwao. Una nini cha kuwashauri?
Yaani mimi niseme tuko mahali sahihi kwa kweli. That's why sio mimi nitoa hata gharama, nilikuwa nikiomba nipate msaidizi wa hatma ambaye anaweza kunisaidia nipate tiketi ya kufika mahali hapa, kuja tu kuwaona kwa kweli. Yaani hapa sio mahali ya kawaida, hapa tuko, mimi nasema hapa ni mbinguni kwa kweli. Ni hiyo mimi naongeaka jamani. Nikifika hapa mimi nakuta niko, yani nimefika tayari kwa kweli. Najua kwamba hii madhabahu ni barabara ambayo inanipeleka moja kwa moja nimuone Yesu Kristo.
Haleluya! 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 He, maneno mazito. Shikilia pindo la Yesu Kristo. Mahali hapa alipokuweka unaweza usione thamani, lakini kuna watu kama hao Mungu anawatuma waje watuambie tuko mahali pa thamani sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama, Mungu akubariki. Tunashukuru kwa ajili ya ushuhuda wako.
Asante sana.
Na Bwana Yesu aliyekupa neno hilo aendelee kufanya zaidi ili kwamba uendelee kushuhudia zaidi kwa habari ya ukuu wa Mungu juu ya maisha yako.
Asante sana.
Mungu akubariki, tunashukuru sana.
Amina, asante.
Amen.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.